Lillahi alladhi kashafa liawliyaika alasrari wa bihurufatihi wa kalimatihi wa asmaihi wa sifatihi wa sallaqahum bimar'atin ulumiyatin ribaniya wa fawdatihi maulahum alazim wa shahadu lahu shahadatan abada intisala bihim almalaikatu alkiram fi sunnatin wa farduhu fahum shahada Allahu fi ardihi وفضل مولاه العظيم شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la heri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, leo tupo katika hadhara yetu hii au darsa letu hili adhim sana katika kueleza mambo mbalimbali ambayo mwanadamu yanamkumba katika maisha yake. Na binadamu tujue kwamba anakumbana na vitu vingi sana. Anakumbana na maradhi ya kawaida akatibiwa hospitali, anakumbana na maradhi ya kichawi akatibiwa na washirikina, wengine wakatibiwa na mashehe wakaacha shirki. Anakumbana na hasadi mbalimbali ambazo binadamu anampiga katika njia mbalimbali, anafungwa kutafuta pesa na mambo tofauti katika dunia. Kwa hiyo mwanadamu huyu anahitaji uchambuzi au anahitaji kinga au anahitaji shufaa, aombewe au ajiombee au aelekezwe nini afanye ili mradi kuondokana na mitihani ambayo anayo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na shufaa ziko za namna nyingi sana. Anaweza akasomewa, anaweza akafanyiwa kafara mbalimbali, anaweza akaelekezwa ibada mbalimbali, anaweza akafahamishwa na akapewa al-ad'iyatu nabawiyya, dawa mbalimbali akaweza kutumia ili mradi apate shufaa. Lakini hakuna jambo kubwa ambalo mwanadamu ataweza kupambana nalo katika hali yake ya kawaida au ya maradhi kama kupambana na vitu asivyoviona au kupambana na mashetani au kupambana na wachawi. Kwa nini nimezungumza hivyo? Kwa sababu hawa wanapokuja katika njia ya maisha huwa wanakuwa khufiyatul ayuni, wanajificha katika kificho ambacho huwezi kumuona katika hali ya kawaida. Yani anapokuja jini au mchawi katika maisha yako huwezi kumuona kwa hali ya kawaida. Kwa sababu gani? Tujue uchawi umetokana na Iblisi. Mwenyezi Mungu aliposema wattaba'u ma tatlu shayatini ala mulki Suleiman wama kafara Suleimani walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Nabii Suleimani akukufuru, Allah anasema lakini shetani ndio aliyekufuru, yeye ndo kawafundisha watu uchawi. Sasa tujue kwamba uchawi anafuatana nao shetani, sababu shetani haonekani. Aliomba kwa Allah kwamba asionekane atakapokwenda kumpotosha binadamu, asionekane katika njia ya kawaida, yani yeye awe ni mtu ambaye haonekani. Na kweli shetani akija kwako kukupotosha, kukufanyia maradhi, au akifatana na washirikina akija katika nyumba yako, haonekani katika hali ya kawaida. Akikufata London, akikufata Ulaya West huko, haonekani katika mazingira ya kawaida. Huwa anakuja tu katika kufanya mambo yake, alafu anakuletea maradhi, anakuachia mitihani, wewe unabaki ni mtu wa kuhangaika. Lakini je, yale mahangaiko yako ambayo umehangaika, umejitibu katika njia gani? Au ulifanya nini? Au ulifuata sheria gani za tiba? Leo nataka nioneshe kinga ambayo mgonjwa anaweza akafanyiwa, au mtu ambaye ana matatizo ya maradhi au ana mitihani ya matatizo aidha ya kichawi, basi hebu aangalie mfumo mzima wa kinga kubwa hii ambayo ilaji yake au dawa yake au tiba yake, aifate tiba hii kwa mwelekezo wa wanachuoni wema, au afate mpango huu, basi wallahi alazim, ikiwa ana uchawi, ikiwa ana hasadi, ikiwa ana mitihani mbalimbali, basi kwa mfumo kama huu kama ataufata, basi mtu kama huyu ataweza kuondokana na matatizo na atabaki kuwa mzima. Ikiwa labda anaelekea kuwa kupiga makelele, anaelekea kwamba hajielewi, anaelekea kwamba mambo yake yanaharibika, anaelekea maradhi kila siku, mara kaenda kwa mganga huyu, mara kaenda kwa shehe huyu, mara kaenda kafanywa hivi, lakini bado maradhi yanakuwa yanamuingia katika mwili, yako vile vile, yani yako vile vile, anachofanyiwa chochote kipo vile vile, uganga wote yupo vile vile, tiba zote yuko vile vile. Basi hebu anisikilize kinga kubwa ambayo anaweza akafanyiwa mtu kama huyu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na akaweza kuwa mzima. Na kinga kama hii ni nzuri kwa yule ambaye atakayefanyiwa, kwa sababu inakaa muda mrefu sana katika mwili na inafanya kazi kubwa, na hasa yule aliyekuletea yale madudu au aliyekuletea ule uchawi akakuletea ile mitihani, basi kwa kinga hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta nguvu kubwa atakapokushambulia tena. Kwa hiyo yeye ndo atapata balaa, sio wewe, kwa sababu wewe utakuwa tayari umeingia katika kinga kubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinga hii ina sheria zake au ina mambo yake, nisikilize kwa makini sana, au ina utaratibu wake. Kwanza tuufate ule utaratibu, nikusomee ule utaratibu wake, alafu baadaye nitakwambia baada ya utaratibu huu nini kinaanza, nini kinafuata, ili mradi kwamba wewe uwe mzima, au ili mradi mgonjwa wako sasa hivi unaniangalia katika channel yetu ya New Nuru Cinema anaumwa, kwa hiyo mfanyie kinga hii. Labda familia yako labda inaumwa, mfanyie kinga hii. Labda wewe mwenyewe una matatizo, jifanyie kinga hii. Naambia Sheikh, nimeona hiyo kinga, mimi naitaka kinga hiyo, sisi na familia yetu tufanyie kwa uwezo wa Allah, ili mradi Mwenyezi Mungu atuondoshee mabalaa mbalimbali. Anasema wa khilasatul amri, kwanza ni amri za kufanya, yani yale mambo ya kuandaa au yale mambo ambayo anastahiki mtu ambaye anafanyiwa kinga hii kubwa, kuna vitu gani labda aandae kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo tunaenda katika maandalizi kwanza ya hii kinga, kabla ya kuisoma hiyo kinga yenyewe, maandalizi ya hii kinga inafanywa vipi au aifanye katika namna gani? An yuhibbu an yakuna almakana dhahira. Jambo la kwanza katika kinga hii lazima yapatikane maeneo yaliyokuwa safi au maeneo ambayo hayana najis, maeneo ambayo yako vizuri, maeneo ambayo masafi kabisa, kama tunavyosema alislamu nadhif fatanadhafu, Uislamu ni usafi, basi jisafisheni. Kwa hiyo jambo la kwanza ni maeneo yawe masafi kabisa, haisu sayutilla fihi ayatul Quran wa adwiyatun nabawiyya, maeneo ambayo itaweza kusoma Qur'ani na dawa zitafanyika pale ambazo adwiyatun nabawiyya, dawa ambazo amezielekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi wanatafuta kinga au wanasomewa visomo au wanafanyiwa tiba, lakini maeneo yale ambayo wanakwenda kuombewa dua huenda yakawa maeneo sio sahihi kutokana na vitu ambavyo vinaofanyika pale. Labda unakwenda kwa mganga, ukifika kwa mganga, jambo la kwanza anaweza akapandisha mashetani, lakini baadaye ukakuta kuna Qur'ani ipo pale, ukakuta kuna mashehe na wao wanamsaidia yule mganga kwa kusoma ile Qur'ani. Subhanallah, yale sio maeneo sahihi, kwa sababu tayari kuna ushirikina. Ile Qur'ani imewekwa pale liidhaharul batil, kuficha tu yale mambo yao, ile mradi kwamba waonekane kama labda wanamfata Mungu, kumbe wanamfanyia Mungu istizai, wanamfanyia Mungu vituko. Kwa hiyo makani, yale maeneo yawe maeneo dhairan haisu yutla alayhi ayatu min alquran wal adwiyatu nabawiyya, maeneo ambayo yanaweza kusoma ile Qur'ani na dawa zikatolewa pale zikaweza kufanya kazi. Kuna dawa ambazo mgonjwa anaweza kupewa katika mambo ya tiba za kisunna haya zikawa hazifanyi kazi kwa sababu zimetoka katika maeneo sio maeneo ambayo ibilisi anakuwa anazichezea. Akipita ibilisi anazikanyaga, akipita ibilisi dua anaiharibu katika mitihani mbalimbali ambayo mtu yule atakuwa anafanyiwa tiba. Wayajibu an yakuna almakan khaliban min kulli ma ya'dhabu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili, maeneo yale yawe maeneo ambayo Mwenyezi Mungu hajayaghadhibikia. Yani kwa mfano, kuna watu wanafanyia dua nyumba, lakini nyumba ile pengine kadhulumiwa yatima, au kuna watu wanafanya dua labda katika sehemu ile, labda anakwenda kumwombea mtu nyumba ile labda ina mgogoro wa dhulma, afu yeye kaika ofisi yake ya kusomea dua. Kuna watu labda wanafanya dua sehemu, lakini ile familia ina matatizo. Kwa hiyo ile dua watu wamealikana, wamekuja katika eneo lile, lakini kumbe lile eneo lina matatizo. Kwa hiyo wale malaika wa Mwenyezi Mungu hawashuki katika eneo lile. Tukumbuke kwamba Mtume anasema katika hadithi yake anasema kama kwamba watu wakikusanyika katika kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maeneo maalum, wayatadarasuna kitab Allah, na wakawa wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, illa nazalat alayhim sakina, Mwenyezi Mungu anateremsha utulivu, wa khashyatuhum rahma, na anateremsha rehema. Sasa ikiwa nyumba au eneo husika la yule dua ya yule mgonjwa au maeneo ambayo anafanyiwa tiba yule mgonjwa halipo sawa, lina udhulma, lina muasi mwenye, labda kuna watu eneo lile labda wanazini. Unaweza kuwa una sehemu labda unasomea dua, lakini chumba cha pili kuna mtu anazini. Kwa hiyo eneo lile halitaki. Na ndio maana tukasema sisi tuna maeneo yetu maalum Ambao kila siku tunayaombea dua na ni maeneo yamejitenga peke yake kwa wewe ambaye unakuja katika ofisi yetu kufanyiwa dua, au wewe ambaye labda uko mbali katika nchi mbalimbali, uko duniani labda unahitaji dua, kwa tukiingia pale eneo lile ni salama kabisa, tunakuombea dua na Mwenyezi Mungu anakupa shufaa maalum. Na ndio maana wakati mwingine unaweza kupiga simu ukakuta kwamba simu anapokea mtu mwingine, au kukuta simu inaita, au kukuta simu labda ipokei. Wakati mwingine muda mwingi sana tunakuwa katika chumba hicho maalum cha kuomba dua kwa ajili ya watu mbalimbali na matatizo mbalimbali, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au yamnaa dukhulu almalaikati wa dhalika biihlai almakani min tamathili saghirin kana au kabir. Na maeneo ya dua lazima hayo maeneo ya hiyo kinga kubwa yawe maeneo ambayo malaika anaweza akaingia. Yani sisi tunaomba dua lazima tujue kwamba unapoomba dua, unapomfanyia mtu dua, kuna malaika wa Mwenyezi Mungu wanakuja. Hasa wale malaika ambao wanakuja kwamba lazima tuwapate waweze kuchukua ule ujumbe, waweze kukuja pamoja na sisi linapotajwa jina la Allah, linapotajwa jina lako kuombewa katika maradhi ambayo unayo. Kwa kuna malaika ambao lazima wahudhurie, na malaika wale watakuwa wanatoa bishara katika dua ile mbalimbali. Wa suratu dhata al-arwaha kasurati al-fatudhunia fi surati at-tayri wal hayawani. Na maeneo yale ya kinga hii kubwa ndo naieleza, kusiwe kuna picha, kusiwe kuna picha za wanyama au picha za ndege au picha za kupiga wewe mwenyewe. Yani kuna picha wewe mwenyewe unaweza ukapiga ndefu kubwa ukaiweka nyumbani kwako au sehemu ile ya dua ambayo unataka kufanya kinga kubwa. Basi ondoa mapicha ya sura ya mtu au picha umepiga kwenye familia, yanatakiwa yaondolewe kabisa. Wal insanu mu'laqatin kana au ghairi mu'laqa, haijatundikwa picha ile, iko katika eneo lile, basi lazima kupata kinga hii kubwa ili upone maradhi. Basi haya ni mambo ambayo unatakiwa uyafanye biidhnillahi tabaraka taala. Wayujibu ikhraju alqalbi almawjud bilbaiti, lakini vile vile kama kuna mbwa basi mtoe katika nyumba ile. Wakati ule labda kama kuna mbwa ambaye mbwa yule labda yuko pale, basi muondoshe. Hata in kana qalbun dhainata ghaliban thaman, hata kama mbwa yule umemnunua kwa thamani kubwa, ni mbwa ambaye unamthamini kwa kiasi kikubwa kabisa, lakini tukumbuke kwamba lazima umtoe mbwa yule, umweke mbali kabisa na umwombe Allah subhanahu wa ta'ala faidatan, kwa faida kubwa. Wa in kana, na nyumba hiyo, au laysa lahu faidatan, ikiwa mbwa yule ana faida au hana faida, lianna almalaikatu la yadkhulu baitan fi qalbun wala suratin wala mathali, kwa sababu malaika haingii katika nyumba ambayo mna mbwa, mna sura na kuna mfano wake wa vitu kama hivyo. Na maana kuna watu lazima wajue. Sema mimi shekhe naomba dua, lakini naomba dua za kinga, naomba dua mbalimbali, lakini mbona sifanikii? Pengine katika nyumba yake kuna sura za mtu, kuna picha, anaomba dua katika mswala, mbele kuna picha na sura za watu na mbwa na mambo mbalimbali ambayo yapo pale. Kwa hiyo jambo hilo lazima alifanye. Lakini tahiatul maridhu nafsan wa aqaiha, lakini yule mgonjwa aliyekusudiwa kufanyiwa hii kinga au yule mtu ambaye anatakiwa kufanyiwa hichi kisomo maalum, lazima apewe ukubatiha, apewe sheria. Yani aambiwe, bwana we, tunakufanyia dua hii, lakini kwa wakati huu unatakiwa kadhaa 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 wa kadhaa. Ina maana kuna mambo lazima umwelekeze yule mgonjwa, lazima ayaelewe. Kama unatumia pombe labda acha, labda kama labda unafanya jambo fulani acha, labda yani kuna vitu lazima yule mgonjwa aweze kupewa ili mradi apate kinga iliyokuwa bora kabisa. Yu'ta maw'idhatun sar'iyatun yata'allam biha insha Allah yabda'u Allah wahda, apewe mawaidha. Watu wengi wanatibu wagonjwa lakini hawajui. Shekhe, mimi nimekuona kwenye mtandao, nataka unifanyie dua nini? Sawa, lakini wewe tabibu utakiwa umpe sasa. Sawa, tumekubaliana nitafanya dua kukuombea, lakini kuna mambo kadhaa, kuna mambo kadhaa, kuna jambo hili, kuna jambo hili, twende pamoja ili mradi kwamba ile dua iwe inakubaliwa na ukubaliwe haraka, ili wewe uwe sababu ya kutafuta mtu mwingine ambaye labda alikuwa anafanya ushirikina arudi katika toa ya Mwenyezi Mungu, tuweze kuwa pamoja. Na kila unapotoa taarifa kwa mwenzako kwamba nimefanikiwa kwa shekhe fulani, nimefanikiwa kwa shekhe fulani, kwa hiyo ile dini au yale mambo ya kheri yanakuwa yanasambaa katika dunia kwa ujumla. Kwa hiyo lazima apewe adham sari'an, apewe mawaidha yule mgonjwa kwa sababu ya kumfanyia hii kinga maalum ya kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna sahar, kwa sababu wachawi au washirikina, wadajalina, na watu wabaya, walmashuhudina, na wale watu waliomfanyia vile vituko, la yamkanu li anfusihim wala li ghairihim naf'an wala dharra, la yamlikuna mautan wala hayata, kwa sababu hawa hawatakuwa hawakubali wewe kupona, Hawakubali kwamba wewe unaweza kupona katika maradhi ya kawaida, lazima watafanya vituko katika hali yako ya maisha. Asbaba shifai, sasa nakwenda katika sababu sasa za wewe kupata hiyo shufaa. Yani ukitaka kupoa hii shafaa au kupata hii kinga, sababu zake zipi za kukuwezesha wewe kupona? Usilalamike tu, nisikize wewe mwenyewe katika YouTube alafu ujue biidhnillah. Sababu ya kwanza, biqadari iman almaridh. Sababu ya kwanza, lazima yule mgonjwa atie imani, aweke imani. Wagonjwa wengi wanakuwa hawana imani, yani hawaweki imani ya Mungu. Anasema biqadari imani, lazima aweke imani. Anapoambiwa bwana, tutakufanyia dua au labda au jifanyie dua au maradhi yako hayo mwachie Mwenyezi Mungu, usilipize kisasi, hayo ni matatizo makubwa yamekupata, labda tunajua uko mbali labda, lakini mwachie Allah, hebu tuombe dua. Imani inatakiwa kwamba aweze kuwa nayo katika hii uwezo wa Allah, wattaqau, na kumcha Allah, wa yaqinatan fillah, na awe ana yakini kwa Mwenyezi Mungu, yani yakini kubwa amwelekee Allah katika ile dua yake. Wakadhalika biqadari iman, hiyo kudra ya imani yakwa almualliji biayati wa shifa, itamsababisha yule msomaji dua au yule aliyempa ile kazi ya kumwombea dua aweze kupita katika dua kubwa na atapata shifa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yajibu jal'i ayi hijabu, lakini jambo la pili kwamba ajue kwamba hii ni hijabu, ni dua, ni kinga, ndio nakwenda kuianza. Hii ni hijabu, hii ni kinga kubwa maalukin, itamsababishia kumfungia, itakaa katika maisha yake kama hijabu ya juu, yani kama kiza au kama ni nuru ambayo inakwenda kufunika katika maisha yake. La simiha in kana maktubatan fi kalaman laysa lahu fi sahih yastahdimu almarid. Kwa hiyo itakwenda kumhudumia, yani yule mgonjwa akifanyiwa kisomo hichi au kinga hii itakwenda kukaa katika maisha yake, inakuwa kama ni istahdamu, inamhudumia. Ina maana kama kuna mtu labda atamchezea tena, basi itampiga. Kama kuna mtu labda atamvamia tena, itampiga. Yani inakaa katika muda mrefu. Wa harkan wa takhallasa minhu, na itakuwa inagharikisha, yani inagharikisha yale mambo yalikuwa yanaletwa katika kipindi fulani. Unajua mtu akiamua kukutesa katika maradhi anatumia njia, akiona umepoa analeta tena jini mwingine, akiona umepoa analeta tena kitu chingine. Kwa hiyo hii itakuwa ni wa harqu wa takhsinu minhu, itasababisha kinga hii kuweza kupata ile takhsinu minhu, kuweza kujaa katika mwili wako na ikasababisha yale mambo ambayo umepewa kimtihani yakawa katika hali ya kawaida. Lakini jambo lingine, yajibu al-irtidaa al-mar'ati al-muassata lilhijab ash-shar'i. Lakini jambo lingine, ikiwa mwanamke basi ataweza kuvaa hijabu wakati wa kisomo. Ina maana kama uko Marekani naweza kukupigia simu hata kama wewe ni sio Muislamu, Mkristo, nikakwambia hebu kaa kitako hapo, vaa hijabu yako, elekea kibla na soma dua. Basi hilo ni jambo kwa mwanamke kabla bad'i ilaji, kabla ya dua yenyewe. Yaibu ghalqu am yad'i wa mastahilu itilqa'u khasatan in kana maftu'an ala ainaini au qiyam au musri'an wa nahu dhalika. Kuna mambo mengine lazima ajifundishe mwanamke wakati anafanyiwa kisomo au dua au anajisomea mwenyewe, lazima aache jicho lililokuwa silo. Yani jicho silo ninakusudia sio kama ana jicho silo, yani kama kuna vitu alikuwa anavifanya fanya basi vile vile aviache katika hali ya kawaida. Yujabu almuhafadhati ala ta'ati alwajhi, ajihifadhi mwanamke katika uso wake kutokana na mitihani ya wanaume na mitihani mbalimbali. Afanye kasalati alkhamsi, awe anaswali swala tano fi waqtiha, katika wakati wake, wa qara'at alhijab an-nisa, kama hivyo avae hijabu, wa qa'dhi albasari, na ajifundike macho yake, wa hafdhu alfaraji, ajifadhi katika utupu wake, waljawari min tirabi alathami haswa, na vile vile afanye yale mambo ambayo mazuri, walistimnai alghinai, na vile vile ajizuie katika kusikiliza miziki kwa kipindi kile cha ile kinga yenyewe. Sijaisoma hiyo kinga, ndo nakwambia ile kinga gani ambayo kinga hii ni kubwa na watu walifanyiwa kinga hii ili mradi basi, wallahi alazim, Mwenyezi Mungu aliwaletea jambo kubwa kabisa katika maisha yao na walifanikiwa katika maisha yao. Ni kinga gani? Twende katika kinga sasa. Ni kinga gani hii kinga ambayo nakwenda kuielezea? Ni mafatihul ardhaki, ni kinga kubwa ya ufunguo wa kupata pesa, ufunguo wa kupata riksi, ufunguo wa kupata pesa katika njia ambazo usizotarajia. Lakini vile vile mafatihul arzaqi wal muhafadhati ala alhirzi, na kinga Ya kuhifadhika na hirzi kubwa kabisa ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo la kwanza ni kama alivyosema mafatihul arzaki, kinga ya kufungua riziki. Lakini jambo la pili ni hijabu kubwa ambayo mtu yule anaweza akafanyiwa kwa uwezo wa Allah na kumuondoshea mitihani mbalimbali, hasa mitihani ya kichawi na mabalaa na mambo mengine. Na kinga ya kwanza ambayo nakwenda kuelezea, mtu yule baada ya kuwa amepata maradhi atakaa kitako. Baada ya kukaa kitako atatia udhu wake kamili, atajistiri vizuri na juu ya maradhi yake ambayo amepata, labda hasadi, mashetani, mitihani mbalimbali. Lakini jambo la kwanza atakalolifanya kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna majina ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema niombeni kwa majina yake au niombeni kwa majina yangu. Qul ud'u Allaha au ud'u Arrahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Niombeni kwa majina ya Mwenyezi Mungu na kwa majina yake, yeye ndo ana majina mazuri, basi yaombeni katika majina hayo. Kwa hiyo kuna majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo unaweza akaanziwa katika kuomba asma Allah, majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo yanafahamika, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaib wash-shahada huwa ar-rahman ar-rahim al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhawwin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir al-khaliq wal-bar, mpaka mwisho. Yale majina ndio yaanze mwanzo katika hicho kisomo chake. Kwa mfano, na kila jina lina utukufu wake kulisoma. Kwa hiyo anaweza akasoma lile jina na dua yake. Kuna majina yale ya Mwenyezi Mungu yana dua yake. Unaweza ukatafuta kitabu hichi hapa, Asma al-Hurufi wa Asma Allahul Husna. Asma al-Hurufi wa Asma Allahul Husna. Hebu aanziwe dua hii. Jambo la kwanza uanziwe dua hii kumuomba Allah katika kinga. Hii ni kinga kubwa ambayo nakufanyia. Kwa hiyo jina katika majina ambayo anaweza kumwanzia, basi insha Allah amwanzie katika, na sisi tutaanza kuyataja ili kwa maelezo maalum, kwa sababu tunaonesha na kinga yenyewe, kinga ya aina gani. Kwa hiyo katika majina haya tutachukua jina, lakini haya majina yako 99. Je, tuchukue jina gani au majina gani ambayo kwa safari yetu ya kinga tunaweza kumdhibiti huyu juu ya matatizo yake na uchawi ambao kafanyiwa na mitihani ambayo katupiwa? Kwa tutachukua majina maalum, na katika majina ambayo tutachukua, jina la kwanza tutachukua jina la Ya Waqil. Nikisema Ya Waqil maana yake ewe mwenye kutoa, alwaqil mwenye kusimamia, alwaqil, Ya Waqil mwenye kusimamia, mwenye kutoa hukumu. Ya Waqil, ewe wakili wa jambo lolote, mtoa hukumu au msimamiaji wa jambo ambalo jambo lile lipo katika maisha yako, katika maisha. Kwa hiyo Ya Waqil, hili jina la Ya Waqil kwa ajili ya Allah unaweza kulitaja mara 125. Ya Waqil, Ya Waqil, Ya Waqil mara 125. Lakini Ya Waqil maana yake nini? Anta alladhi, wewe ndo Mola ambaye tawallaita umuri alkhalaiqi, wewe ndo unajua amri za viumbe zote, wewe ndo mwenye kujua amri za viumbe wote. Ya Waqil, Ya Waqil, wewe ndo mwenye kujua amri za viumbe vyote. Wa anta alladhi anarat at-tariqi wal haqain, na wewe ndo unajua njia gani mimi naweza kutoka katika mitihani ambayo imenipata. Hii ndo ya kwanza kinga ambayo unaweza kufanyiwa kwa uwezo wa Allah subhanahu. Ya Waqil, Ya Waqil hili utalitaja mara 125. Anta alladhi tawallahata umuri alkhalaiqi, wewe ndo mwenye kuondosha, wewe kufuatilia gani anaweza kuingia katika mtihani huu, na wewe kwa sababu ndo mwenye kuondosha. Ina maana dakika ambayo wewe unajua ya Rabbi, basi wallahi alazim ndo mwenye kuondosha. Faman bikifayati alabdi, wewe ndo mwenye kumuondoshea mja jambo lake. Watajallabta min iradati almaridu, na wewe ndo mwenye kutoa irada, irada ambayo almuridu, irada ambayo itaweza kuondosha yale matatizo ambayo yapo. Fabika almutawakkinu bilistiqrari ya adhim alquwwati waliqdari, wewe ndo mkubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ukubwa wako hauna qadar, yani ukubwa wako hauna mwisho wala mwanzo. Ya Wakili, tukumbuke nimeanza ya Wakili tu hiyo ya Wakili maana yake hiyo, anturzukuni ziyarata fil quwwa, unipe riski mimi, lakini riski ile iweze kunijia katika maisha yangu, riski ile kwa njia kubwa, kama nilivyosema ni kupata mali, pesa, sasa mali nyingine, lakini vile vile ni hijabu kubwa hii ambayo mtu anaweza kufanyiwa. Wa kamalan fil qadri, lakini mali tunajua anatoa, unatoa wewe kwa qadari, kumkadiria mju.
Mja anakadiriwa mali fulani, pesa fulani, lakini wewe ndio mwenye kukadiria. Wa nuru fil izz, na nuru yako ni kubwa mno. Wa manaihi fil qurbati, na uwezo wako unaniangalia sana. Wa basirata adraka biga tabyani, na muonekano wako Mwenyezi Mungu unavyojua wewe mwenyewe. Mimi sijui wewe ukoje, lakini vile unavyojijua wewe mwenyewe ulivyo. Walisani adrika bil bayani, basi ulimi wangu mimi umesadikika kwamba vile ulivyo Allah ndio vile vile unavyojua wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa anta aljami'u lilmu'arrafati alumuri, wewe ndio mwenye kuleta amri haraka haraka. Wa anta alqadiru ala ba'th min fil quburi, na wewe ndio Mola ambaye unaweza kuwatoa katika makaburi wale watu ambao waliokufa. Kwa hiyo kwa vile unatoa maiti iliyokaa karne 20, karne 30 katika kaburi akawa mzima, akatoka na mifupa yake, basi na mimi hebu nitoe katika shida hii, nitoe katika mambo haya ya dhiki ya mali, nipe kinga kubwa katika mambo yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakwenda ya Waqil, ya Waqil, ya Waqil, ya Waqil, ya Waqil. Unamuomba Allah mara 125 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile baada ya kusoma ya Waqil utakwenda katika jina gani la Mwenyezi Mungu ili uweze kupata huo uwezo wako ambao unaotaka na kupata kinga. Jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala itumie ya Mubdiu, ya Mubdiu, ya Mubdiu, ya Mubdiu, ya Mubdiu. Nakumbuka nimekuanzia mwanzo sheria yake kisomo hichi, alafu nakupa sasa unafanyaje. Lakini vile vile ukitaka kusomewa, sisi tutakusomea dua hii ya Mubdiu, anta Allahu alladhi adharta asirr rahmata fil qulubi. Ya Mubdiu, ewe mwenye kufungua au kuleta neema, anta alladhi adharta sirri rahma, wewe ndio mwenye kuleta siri za rehema fi qulubi, katika nyoyo, ahla tauhidi, nyoyo iliyojaa tauhidi. Wewe ndio mwenye kufungua rehema, na wewe unataka ufunguliwe rehema kwa sababu ushapigwa, wachawi washakutesa katika mitihani mbalimbali, rehema una tena. Warafa'ta laka almajaddi fi suduri ahla tahriri, lakini wewe ndio ambaye unaosafisha moyo wa mtu baada ya kupata vichapo mbalimbali. Unajua mtu akipata maradhi au akipata uchawi au akipata hasadi, huwa moyo wake tena hata kujitibu anasema mimi nishachoka, kila shekhe ananichukulia pesa, ananichukulia hivi, bado sijajitibu. Lakini anasema at-tauhidi, nafsi ya moyo, basi kwa jina lako hili ya Mubdi, wewe lisome tu ya Mubdiu, ya Mubdiu, ya Mubdiu jalla jalalu, ya Mubdiu jalla jalalu, ya Mubdiu jalla jalalu, mara 37. Ile mara 125, hii ya Mubdiu mara 37. Lisome jina hili kwa uwezo wa Allah. As'aluka Allahumma bima abdaia fil qulubi khatama al-anbiya, na kuomba Mwenyezi Mungu kwa jina la mitume ambao umewaleta katika dunia. Wama thabata bihi al-imani thabbit fi sururi al-awliya wal-atqiyai, kama ulivyothabitisha imani kwa waja wako wema na waja wako ambao uliwachagua. Wa bima nashrata fi dawai min riqabil wa ni'mati, na wewe ndio mwenye kuitoa ile neema. Wa bima an'amta bihi alayhi min al-ibtidai wa ibtai, na uliwaneemesha mitume neema kubwa. Kuna mitume uliwapa neema. Mtume Muhammad ulimpa neema, alikuwa sio tajiri, lakini akapata neema ya imani, neema ya mali ilikuja tu baada ya Waislamu kutoa, lakini mtume kafa hana kitu chochote, lakini alipata neema kubwa. Kwa hiyo na wewe unataka ile neema ambayo ulipewa mitume. Kwa mfano Nabii Suleiman alikuwa ni tajiri, alipewa neema ya Mwenyezi Mungu, alipewa mali akawa ni tajiri. Kwa hiyo na wewe unaomba ule utajiri kumuomba Allah kutumia jina la ya Mubdiu, ya Mubdiu, ya Mubdiu, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jina la tatu ambalo unakwenda kulimalizia ni kisomo kirefu, unakwenda kumuomba Allah ya Qadir, ewe mwenye kukadiria, kwa sababu unajua wewe unataka ukadiriwe mali, ukadiriwe vitu vikubwa kabisa na kinga iwe kwako katika maisha. Ya Qadir, mwenye kukadiria. Nikisema ya Qadir, mwenye kukadiria, neno hili utalitaja mara 57. Ya Qadiru ya Allah, ya Qadiru ya Allah, ya Qadiru ya Allah, anta alladhi anfaqta fi qudratika fi qumuri dhawati, ewe ndo ambaye kudra yako inakwenda kuondosha qumuri dhawati, yale mambo ambayo yalikuwa yameshindikana. Wa anta alladhi adharta muradika fi tabdidi sayiati bil hasanati, na wewe ndo Mola ambaye unakwenda kubadilisha maovu yangu yakawe mema. Tunajua watu wengi ambao wamepata maradhi, labda wamepata mitihani ya maradhi mashetani, pengine kuna watu walimuasi Mwenyezi Mungu, kwa hiyo kwa madhambi yao Mungu akawaletea maradhi, kwa madhambi yao Mungu akawaletea mitihani ya kupigwa na wachawi kwa maradhi yao. Lakini unamuomba Allah kwa jina ya Qadir, ewe mwenye kukadiria, ewe mwenye adharta muradika tabdili sayati bil hasana, wewe ndio unaweza kubadili matatizo yangu yaliyokuwa mabaya yakawa mema.
Antajalni qadran ala dafai dhallati wal madhallati, wewe ndio mwenye kukadiria dhallati wal madhallati, yale ambayo yamekuja kwangu. Innaka almundhilu ala tahiri wal jihati, wewe ndio mwenye kuteremsha mitihani na mwenye kuteremsha qudra. Ya muqdir anta alladhi jama'ta baina ahbabika fi dari ridwani, wewe ndio mwenye kujalia wale watu wema ambao mwateremsha katika dunia hii, watu wema ambao wanafanya juhudi kubwa, basi na mimi nifananishe nao, niweke katika watu hao kabisa. Asaluka bi'adhimi qudratika, na kuomba kwa uwezo wa kudra zako. Wahayini laka daiman hayatin tabia, na maisha yangu yote mimi yamekuwa ni mtihani kabisa, sina hata cha kufanya katika maisha, nimetafuta maisha bado sijafanikiwa. Kwa hiyo ya Qadir, narudia tena ya Qadir, narudia tena neno hili ya Qadir. Lakini kuna wengine hii dua yake hii ya Qadir watakuwa hawaipati. Kwa unaponitumia message WhatsApp na shekhe, nimeona ile dua ya kinga na kupata mali na kuomba shekhe, hebu nifanyie mimi katika eneo lako, basi inshallah biidhnillahi tabaraka taala nitakufanyia. Kwa hiyo hii ni dua ndefu, nimeeleza kidogo tu, lakini nitakuja kuelezea majina yako mengi ya kufanya, na hichi ni kisomo namba 1. Baada ya kisomo hichi unakuja sasa katika Mafatihul Arzaqi, dua ya kufungua riziki. Kuna dua afu unaendeleza dua nyingine, yani ni dua nyingi za kuweza kupata kinga katika kisomo hichi. Basi inshallah yule ambaye atahitaji dua hizi na kufanyiwa visomo namna mbalimbali anaweza kututafuta katika namba yetu ya WhatsApp na tukamfanyia mwanzo mpaka mwisho. Pengine wewe utafanya, lakini utaacha labda mstari. Ukiacha mstari ni tatizo, labda utaacha zile sheria ni tatizo. Kwa hiyo sisi tutakufanyia biidhnillahi tabaraka wa taala, na ututafute kwa namba yetu inayopita, utupigie kwa njia ya WhatsApp, utupigie kwa njia ya kawaida, au unaweza kufika ofisini kwetu Vikindu, ukapanda gari ukashuka Mbagala, Mbagala ukapanda gari ya Kisemvule, ukasema nishusheni Magogo Matatu, nenda kwa Sheikh Damba kwa ajili ya kufanyiwa kisomo. Utakuja, tutakuingiza katika chumba chetu hicho maalum ambacho tunafanya dua. Lakini tuna muda maalum, asubuhi mpaka saa 7 tunasoma dua za watu ambao wanakuja. Kuanzia saa 8 mpaka saa 10 tunafanya visomo vya watu mbalimbali katika nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo muda ule hata ukija unakuwa hutupati, kwa sababu tunakuwa tuko ndani, kwa sababu tunapewa majina mbalimbali ya watu kuwafanya dua. Ndio maana mara nyingine unanikuta niko busy, sasa tunafanyia dua watu wa aina mbalimbali. Kwa inshallah Mungu atupe kila la kheri katika Ramadhani hii. Taqabbalallahu minna wa minkum, Mwenyezi Mungu atukubalie Ramadhani yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.